Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda katika jina la Yesu. Lakini hebu awasalimie kijana wangu, baba yangu mzuri. Mina ndipo nianze na mengine. Inongwa nyingi sevinjilisti tuzikuleka.
Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hongereni na ibada ya leo. Hongereni kwa kupokea mgeni, na Bwana wabariki sana. Kwa majina ninaitwa Anyitike Mwakatoga, niko Igurusikati hapo juu. Niko pamoja na huyo mama huyu. Mungu awabariki sana.
Okwegerege na kuku maso tufuene. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu akubariki kwa kumpokea mwanangu. Naamini amejitambulisha. Ndio mzaliwa wetu wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Keto ya askofu kupuyengusia maso kuti he hongera. He. Ndagalingari hiji ngalatida hongera. Ona nini mtukukuti? Nguti winuliwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kwa kumpokea na kumtunza. Na baba, asante sana kwa kumpokea mwanao. Mama, Mungu akubariki. Wazee wa kanisa, mashemasi kanisa zima. Inga nanji kuyo hapa. Ngubabura sikuja nyingi. Lakini nimekuja na mzazi wa mama yule ametoka, nimekuwa na Kayemba wa kutoka Malawi. Napenda mfahamu awasalimie nalenga kama nye Kiswahili. Si ndio wana wa Mungu? Mumanyu Kayemba ne mwinino ndi ku Malawi. Kope ndiko. Bara ndiko. Njoka ya misaga Kayemba. Sababu ponia bantu. Kange yo baitoke ndari bikupirika muno yose juga. Pigie Yesu makofi, mwenzako ndio huyu. Amen.
Haleluya. Haleluya. Ndine mama Enara huyu. Baba wake ni mchungaji yule. Kayemba wane ni huyu, niyo mchungaji. Dada wake huyu. Ongera, ongera. Kwa Paris ya Mulungu wasifie. Anda, anda.
Kwa hiyo ukichoka wewe, Malawi wanaokoka. Nakwambia jipe moyo mkuu. Uende na Malawi ukapige injili. Amina wana wa Mungu. Mmangu wakabisa nimbe purwimbo ndipo rwimbo rumo nduganire mwanangu imbile. Tenaro rwangu lengwaga rubibi panandi. Loli lulipo imbile mwanangu nduganire papa rukunjoba une. Kunjoba na Mwakatoga pakuti mke ni kama.
Mgeni wetu aendelee. Karibu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi mliokaa nyuma huko mko busy huko. Mnafikiri hatuwaoni. Njooni kwenye viti viko mbele huko, muje huku. Saa kuno. Njooni huku mbele huko. Nataka nimuone Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, 5. Hebu mtazame jirani yako kwa sekunde 5. Tazame tu halafu usiseme chochote. Sekunde 5. Mbona muangalie? Nalingi mbro yake niongere, mwangalie hivyo hivyo, Mungu amemuumba hivyo hivyo. Alafu mwambie hivi. Mwambie hivi. Wewe ni mshindi. Unajua ibada ya ukiwa umemshika hivyo, ibada ya asubuhi ni ibada ya wote wenye mwili. Lakini ibada za jioni na ibada za katikati ya siku zile ni za wote walioitwa. Hamjanielewa. Jumapili asubuhi makanisa yote wanaenda. Wengine Biblia wanazigeuzia hivi, lakini wanaenda kanisani. Kweli wewe ni mshindi. Mungu akubarikini sana. Tunaendelea na kikao chetu. Tutaendeleza pale tulipoishia asubuhi. Ni nani tunafahamiana hapa amesema na mimi nimeona nije hapa tusalimiane? Ni nani? Maana wengine hatuoni mbali. Hakuna mgeni wangu yoyote amekuja hapa? Hamna. Safi sana. Wewe uliyekuja na jirani yako na rafiki yako, Mungu akubariki kweli kweli. Unajua mimi nilikuwa natafakari mzee wangu huyu baba huyu. Nilikuwa natafakari hapa. Kipindi hajaoa amevaa manati shingoni. Kipindi cha nyuma nakuta shati upande wa huku refu huku fupi. Kipindi kile ndio kipindi ambacho watu wanakisifia, kilikuwa kipindi bora kweli kweli. Mimi nakataa. Yaani kwa sasa hivi kitu ambacho ni halali, yani kitu halali ndio kimekuwa haramu, halafu kitu haramu kimekuwa halali sasa hivi. Jana hawachani nywele, fashion. Nywele hazichanywi, yani hawachani, lakini ndio fashion. Suruali wanazovaa kwenye kamusi huzipati. Kaptura si kaptura, suruali si suruali. Kiukweli mambo yamebadilika kweli kweli. Wanasema zamani wazee walikuwa na upendo. Ni kweli, kweli walikuwa na upendo. Wapi upendo gani ule? Baba na mama wametoka shambani miaka ile sasa. Wamelima wote kutoka pasu kwa pasu, wamelima wote. Lakini wakati wa kurudi mama anabeba mtoto mgongoni. Anabeba majembe yote mawili mgongoni. Anapita na kuni kichwani. Mama huyu. Baba ananing'iniza mikono, baba hana huruma. Hata angepakata katoto kidogo. Bado baba hafiki nyumbani, anakadiria muda wa msosi kwamba sasa nahisi chakula kitakuwa kimeshaiva. Anafika nyumbani na kwa atulii, kelele nyingi, kelele. Inafika mahali wakina mama wanajifungua watoto chini ya umri wa kibiblia ya miezi 9. Chini ya muda huo, kwa sababu ya kelele za kina baba. Ubu la kina baba, babangu mimi mshindi huyu. Sijawahi kusikia hata namfyonya mama. Mzee wa ajabu huyu. Yaani huyu sisemi hafanyi, sijui ila sijawahi kuona na umri wangu wote mimi sijawahi kuona. Yaani amejitahidi kujilinda, kutulinda sisi tusione hayo. Haleluya. Nani kama baba, nani kama mama? Duniani mama ni mmoja, baba ni mmoja. Pole wewe ambaye hujalelewa na baba na mamako, pole. Pole, pole. Wengine tunapitia hukupenda lakini imekutokea. Pole. Pole. Mimi nimelelewa mpaka mwisho. Yaani mpaka leo mama natamani niwe naenda kwake nikakae kidogo. Huyu mama vipi? Wakati nakuwa nyumbani kwake zamani alikuwa nikisema mama, ikiende nendema. Kweli mama, ugali na maharage. Unajua alikuwa ananisemeje? Mkachaguage kwenu. Yaani siku mtakapokuwa na kwenu mkachaguage. Sasa wazazi hawa hawa wakija nyumbani kwa watoto wao anaanza kulalamika, mkasigo akaambijire efe. Hebu na mimi vipi nimwambieje? Akachaguage kwake. Kwa kama mke wangu anapenda kande inabidi atulie. Atulie, inabidi atulie. Yaani kwa kifupi atulie. Huyu ndio baba. Huyu baba wana nahisi ananikubali kwa sababu mama aliteseka. Mama yangu aliteseka. Maana litoto lipumbavu unasema ni mzigo wa nani? Lakini mtoto mzuri Kwa baba, yani baba anasifiwa, mama ameteseka kweli. Inaniuma hii. Hii inaniuma kweli. Baba yangu mimi bwana alikuwa mvivu hata jikoni, mimi nakumbuka. Mama inabidi asikae mbali, hata kama amefiwa, lakini bila asikae mbali kiukweli. Maana atakuta sufuria chafu zimepangana kutoka huku mpaka kule. Hamna kuosha, maana yake mpaka mama anakadiria kama ni siku 7 basi sufuria 14 ya mchana na jioni, mchana na 10, kwamba 14 sasa zimeisha. Atapikia nini mume wangu? Inabidi mama wai kutuhudumia watoto wake. Ametulea mpaka mwisho. Wote watoto, wote. Hakuna aliyejuta. Mama mkwe, Mungu akubariki mama. Nimefurahi kukuona mamangu mzazi. Ni mama yule mimi. Maana mwanadamu huyu, yani mwanadamu huyu ana wazazi wanne. Wawili wa kwangu, wawili wa mke wangu. Kwa hiyo wote wangapi? Wanne ndio wa kwangu mimi. Haleluya. Baba ni mmoja na mama ni mmoja. Kama baba yako bahati mbaya labda mama alifariki, baba kaoa mwanamke mwingine. Unajua sio mama yule. Kiingereza kabisa sio mama yule. Ndio maana kuna neno linaitwa biological father or mother. Kwa nini hiyo neno limetoka wapi? Kuna kaneno wanaweka kazurizuri wanaita foster mother, maana yake mama wa kambo au step mother, mama wa kambo. Lakini ukimuita hivyo hutakula chakula. Utulie tu, inabidi muite tu mama. Mama ni mmoja. Mdogo wa mama yako kwa Kiswahili anaitwa mama mdogo. Mke mdogo wa baba haitwi mama mdogo, anaitwa ma mdogo. Nakufundisha Kiswahili. Anaitwa ma mdogo. Ukisema tu mama mdogo, maana yake ni mdogo wa mama yako. Ndio hivyo. Kwa wazungu wakaona hii mbaya hii, wakaweka tu neno moja. Mdogo wa mama au dada wa mama anaitwa shangazi. Hey. Kaka wa baba, dada wa baba au mdogo wa baba wa kike anaitwa shangazi. Hivyo hivyo, kwani kuepusha usumbufu. Maana tutakuwa na kina mama wangapi? Mama ni mmoja. Mwenzenu ninao, wazazi ninao. Ninao. Hey. Ninao wote wawili. Kwa mke wangu wapo, baba yupo, mama yupo. Tena mama zake, mama yake ni original, baba yake ni hivyo. Sisemi kwa ubaya kwa ambao hawana baba, sisemi hivyo. Ila kwa kifupi nituulizane swali tu, nikuulize swali. Mfano sasa inatokea mtu aliyelelewa na babake na mamake, kiukweli hafanani na mtu aliyelelewa kwa bibi. Hatufanani. Kwa nini nasema hatufanani? Mtoto aliyelelewa na bibi kiukweli tofauti yake ni hii. Akijikwaa bahati mbaya, bibi anamuokota na andazi. Sio na makofi unatembeaje? Na andazi. Pole, anampa na pole nyingi, pole. Wewe gwende kanunu bibi, anamkunguta na vumbi kutoto kuna miaka 9. Pole. Lakini aliyelelewa na baba na mama, ukiteleza bahati mbaya mwenzangu, sijui unyenyukeje hapo ili utengeneze mazingira ya kwamba baba sijaumia, salama tu hapa. Sasa mtoto huyu na mtoto yule wanatangaza uchumba. Aliyelelewa kwa baba na mama na aliyelelewa kwa bibi na babu wanatangaza uchumba. Unajua tunatazamiaga mwaka wa kwanza umetoboa, wa pili wametoboa. Ni kazi kweli kweli. Kwa nini nasema hivi kwamba aliyelelewa na baba na mama, yani malezi hayafanani? Vivyo hivyo na wewe nakwambia, mlee mtoto wako sawa sawa. Ngoja nikupe elimu ndogo sana kwa mwanamke ambaye ukiwa mjamzito, nikuelekeze kidogo hapo. Mwanamke, mtoto akiwa kwenye tumbo lako mama wewe, kwanza anakuwa kwenye mfuko wake maalumu. Kwenye ule mfuko kuna maji. Kale katoto kama pima maji kale kana katikati ya yale maji kale katoto, ili kasimzuru mama au kasimguse mama na mama asimguse mtoto. Ile miezi 9 unaojikubali nayo, miezi 9 hiyo, nataka nikwambie, mtoto akiwa kwenye tumbo la mamake analelewa asilimia 25 tu. 25 tu akiwa tumboni. Unasema miezi 9 ni asilimia 25 tu akiwa tumboni kwako. Lakini huyu mtoto una kazi ya kumlea akishazaliwa. Mtoto Mtoto akiwa tumboni na akishazaliwa inatakiwa umtunze kwa siku 1000, yaani miaka 2 na miezi 9. Hujanielewa? Kumbe nimeanzia nyuma. Okay, miezi 9 na miaka 2. Niseme hivyo labda utanielewa. Niseme hivyo utanielewa. Mtoto akiwa tumboni kwa mamake anakuwa na mifupa 270. Unielewe hapo. Anakuwa na mifupa 270. Kwa nini anakuwa hivyo? Mifupa 270 si magunia mangapi hapa? Ili yule mtoto awe flexible wakati wa kujifungua. Mtoto yule akishazaliwa, yale maziwa ya kwanza ya mama yanaanza kuunganisha mifupa yake hapo hapo. Kwa wale ambao hamunyonyeshi mtoto wenu kwa wakati, nimesema iwe liko nje ya uwezo wako. Nataka nikwambie, mtoto akishazaliwa ana vitu vitano ambavyo vinasababisha au visababishe makuzi yake au malezi yake. La kwanza kabisa, kuunganisha ile mifupa kwanza. La pili, hana kinga. Yule mtoto anakuwa hana kinga, anaweza kupata maambukizi ya malaria na magonjwa mbalimbali. Nini kinachomlinda yule mtoto? Ni ziwa la mama. Kivipi? Mtoto akishang'atwa na mbu